E bwana, kwanza kabisa mimi nikukaribishe katika channel ya Abelvil TV, the Island of Hot News. Wewe mtazamaji ambaye umekwisha subscribe, lakini kama huja subscribe basi nikukumbushe kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu ambayo yapo chini ya video hii ambayo unaitizama, na kisha utagusa alama kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelvil TV, the Island of Hot News. E bwana, leo katika maiki niko mimi hapa Abelvil GZ na tunatizama na kukichambua kifimbo ambacho baba wa taifa hili la Tanzania alipenda kukitumia, amini kutembea nacho. E bwana, kifimbo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kifimbo ambacho kina stori nyingi sana. Wengine watakwambia alikuwa hawezi kukibeba mtu yeyote isipokuwa yeye tu, na kama basi mwingine ataweza basi atakibeba kama atakuwa amepewa ruhusa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini bila ruhusa hata kama utatumia winchi hutaweza kukiinua kifimbo hicho. E bwana, hizi story ni za kitambo na wameongea mengi sana kuhusiana na kifimbo hicho. Sasa ukweli upoje? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu. Leo tunakichambua, au sio? Hebu twende sawa bwana. Kwanza kabisa unapaswa kufahamu kwamba utamaduni wa kubeba fimbo au bakora unatokana na kwamba baadhi ya makabila ni lazima mwanaume abebe silaha, hivyo yani. Hilo lipo hadi leo kwamba tuna makabila ambayo hayawezi kutembea bila ya fimbo, mfano kabila la Wamasai na Wamang'ati hivi. Na fimbo inabebwa kwa maana moja tu, silaha, yani mwanaume ni mlinzi. Sasa kifimbo cha baba wa taifa kilikuwa ni kifimbo cheusi hivi imara, na kilikuwa ni kifimbo chenye mita 1 hivi kwa urefu. Hicho kifimbo kilikuwa maarufu sana kama nilivyokuambia hapo awali, na kilikuwa kimetungiwa mambo mengi lukuki hivi. Baadhi wanasema kifimbo hicho alipewa China na mengine mengi kama ambao nilikuambia hapo awali kwamba mfano kama hivyo wanasema hawezi kukibeba mwingine ila ni yeye tu. Sasa wacha tupate ukweli wake hapa. Kwanza kabisa fahamu kwamba kifimbo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichongwa mwanzoni mwa mwaka 1960 hivi na mtaalamu wa sanaa za uchoraji na uchongaji na sayansi za kitamaduni. Kwa majina alikuwa anaitwa Athmani Omari Mwariko, na mtu huyu pia ni mtu ambaye alilifanyia taifa hili jambo kubwa sana la kusanifu ngao ya taifa la Tanzania pamoja na mwenge wa amani wa dunia. Huyu ndiye mtu ambaye alichonga kifimbo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kwa nini Mwalimu alipenda kukitumia kile kifimbo au kupendelea kukibeba? Ni kwamba baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye alikuwa akivuta sigara zamani, na hii ni kwa mujibu wa mjukuu wake ambaye anaitwa Julius, lakini pia ni kwa mujibu wa mama wa taifa na wengine kwa umri watakuwa namuita bibi wa taifa. Hapa namzungumzia Mama Maria Nyerere. Mjukuu wa Nyerere Julius alieleza kwamba na nukuu alichokisema, babu alikuwa na fimbo nyingi na alikuwa anabeba yoyote alipokuwa anatoka nyumbani. Wakati mwingine alikuwa anatuagiza tumchukulie pale ambapo anakuwa amekisahau, yani anaweza ondoka akafika nje ndio akakumbuka, so wamchukulie na wampelekee alipokuwa. Na hiyo inadhihirisha kwamba Mwalimu alikuwa na fimbo nyingi, na alikuwa anasema kwamba aliwahi msikia bibi yake ambaye ni mama wa taifa hili Maria Nyerere akisema kwamba babu, yani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa akivuta sigara. Sasa alipokuwa akitaka kuacha, basi alipewa fimbo kama njia mbadala ya kuweza kushika vitu mkononi ili aweze kuacha kuvuta sigara. Najua ili uweze kuacha baadhi ya vilevi unaweza ukafanya vitu mbadala. Wengine hutumia hata kumung'unya pipi hivi. Sasa kwa Mwalimu yeye alikuwa anatumia kushika fimbo yake mahali popote ili aweze kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo mwanzo alibeba ile fimbo ili aweze kumsaidia kuacha sigara, lakini ni utamaduni wa wanaume kubeba silaha, kwa maana ya fimbo hiyo ilikuwa inatumika kama silaha.
E bwana, najua una mambo mengi sana ambayo uliyasikia, uongo mwingi sana na historia nyingi sana za kutungwa tungwa ulizisikia aidha kipindi unasoma au katika makuzi yako na katika jamii ambayo inakuzunguka kuhusiana na historia, kuhusiana na kifimbo hichi cha baba wa taifa. Kwani mtazamaji, wewe unasemaje kuhusiana na hili? Basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment kwamba wewe una maoni gani kuhusiana na habari hii, au wewe tushare kitu story gani ambayo wewe umewahi kuisikia kuhusiana na kifimbo hichi cha baba wa taifa. Basi niandikie katika sehemu ya comment section, alafu mimi sitaacha hivi hivi, nitapita nayo. Usisahau kushare linki ya video clip hii ili wengi waweze kusikiliza na kushare habari zao. Tuburudike pamoja. Hii ni Abelvil TV, the island of hot news. Nilikuwa katika maiki kukichambua kifimbo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ilikuwa ni zamu ya kifimbo. Sasa awamu ijayo kitafuata nini? Na kusii usiache kusubscribe ili usipitwe na habari na matukio kama haya katika chaneli hii ya Abelvil TV. Na kusubscribe ni kugusa neno jekundu lililoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza. Bwana, ukifanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelvil TV, the island of hot news. Mimi naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.